Alfonso EDP.
On 27 September 1993, a girl who has gone to a place where no other woman has gone to was born. A queen who knows what it means to set and break her own world record. Peres Jepchirchir, a World Athletics Half Marathon champion, Prague World Record Performance, 2020 Valencia Marathon queen, and with her accolades, she still is humble to the core and ready for the Olympics. Peres was born in Turbo, Uasin Gishu County, in a big family of 24 siblings, where at that time, farming was their only source of income. A family that has not produced any other person with that running drive.
Nafikiri tulikuwa wengi. My father ako na wife watatu. My mom was the second wife. Na nafikiri tungekaa wote nyumbani juu tuko wengi. We are a family of 24 kids.
Her mother passed on when she was only 2 years old, and that forced her to move in with the uncle Joseph Burno and the aunt Florence Burno, who gave her the so much needed parental love. This is where she called home. Kamugut Ward, Turbo constituency in Uasin Gishu County. Young Jepchirchir cultivated her competitive edge early in her life. She used to run an estimated 5 kilometers to school every single day of the week. And it is here at Sambut Primary School where she was nurtured and got her basic education. A place where I'm told she also started running.
Nikiwa primary school, si unaelewa kuna kukimbia kwa watoto. And then kuna cousin brother wangu aliona akaniambia, "Yeah, you have a talent." Because aliona vile nakimbia akaniambia uko na talenta. Ndio sasa akanianza kunisupport au akaanza sasa kunisupport.
Wakati Peres alianza mbio zake hapa, kipaji chake kilionekana mapema sana akiwa standard 5 hapa tu primary school. So alikuwa akikimbia mahali hapa karibu, na napata ya kwamba wakati alipokuwa akikimbia mbio zake ikaanza kuonekana na walimu wakaanza kuwa na tabasamu kuhusu mbio zake. So wakati huo tukajua ya kwamba kuna kipaji kwa huyu msichana, na sisi kama brothers wake tukaanza kujitokeza na tukampa support, na pia walimu hapa wakawapa support.
It definitely is a different seat altogether, but I'm told in class 8, Peres was the monitor, but this is the position where she used to sit. I know some of you were backbenchers, but for her, she never sat behind. It was always the front row. Peres was determined to continue with her education, and she joined Kosirai Girls Secondary School. She, however, was forced to cut short her studies because financial difficulties dented her educational dream.
Nikasoma form 1, form 2. My uncle akagonjeka tena, diabetic with pressure, ulcers. So ikakuwa shida kidogo tena nikarudi day school. Ya maisha haikuwa mzuri. Kurudi that day school, sasa babangu sasa ndiye akanisomesha form 3 ikakuwa ngumu. That's the time I left school in form 3 na nikakuja sasa kuanza mazoezi. Life haikuwa mzuri, haikuwa easy. Yeah.
Kama Peres angekuwa mtu wa kukata tamaa, angekata tamaa, sababu si hatukuwa na vitu vingi. Hata wakati mwingine hatukuwa na maziwa, wakati mwingine hatukuwa hata na chakula, lakini tulivumilia na Peres naye akavumilia, tukavumilia wote mpaka Mungu ametufikisha mahali.
Alikuwa mtoto mzuri, na hata wakati tunataka kuweka yeye nidhamu, kuweka yeye kiboko kidogo, Yeye huwezi shika yeye, anakimbia. Na yeye ni mdogo sana. Anakimbia huwezi shika. Mpaka utapembeleza tu, unaleta yeye karibu, ndio sasa unaambia unajua umefanya makosa. Usirudie tena. Basi anaelekea sasa narudi kuwa mtoto mzuri. Anakuwa mtoto wa nidhamu.
She, however, was set to star in a different field altogether. But it started with a fair share of challenges, with a love story playing a big part when she so much needed that support.
Vile tulikutana nikaona sikuwa sawa kwa mambo ya hali ya kifedha. Ilibidi sasa ndio niombee rafiki yangu, ambapo wakati yenye alikuwa na train niliona challenges nyingi ya rent nini. Sikuwa natakia ile akikimbia ako na stress ya kufikiria mambo ya nyumba nini. So ilibidi sasa nipate ambaye ni Mr. Yegon, hiyo wakati alikuwa anakimbia vizuri. So of which alikuwa well off mambo ya nikamwambia take care of like one year. Mi pia nilikuwa najipanga, and then from there nikakuja nikashikilia tukakaa. Tukakaa sasa ndio juu nilikuwa naona akikimbia. The group of men alikuwa anakata men wengine. So nikaona ako capable. So ilibidi sasa nifikirie nichunge hiyo talent.
Kuanza kukimbia si rahisi, facilities hakuna, unalipa rent, hauna support. It was not easy, but nilishukuru Mungu. Kama kuna wengine, watu wengine walinisupport. One friend of my husband, Davis, tulikuwa tumejuana tu hivi bure, na akaniombea mtu nikae kwake. Na huyo mtu alini hold for one year. I thank. Nashukuru sana kwa hiyo juu haikuwa rahisi, challenges up and down, haikuwa rahisi.
Losing hope was, however, not an option for Peres. She worked hard and took a chance that eventually paid off. In 2013, under immense difficulty, Peres blindly traveled to South Africa, and that is where her journey to stardom got the fuel it so needed.
Sijaienda ng'ambo, but it was my first time kwenda South Africa. Kujitayarisha kwangu kwenda South Africa, nilijitayarisha at long last mtu mwenye tungeenda naye akazima simu. Na alizima simu wakati tumenunua ticket. But nikaenda tu mpaka airport. I decided tu kuna mtu mwingine nilimcall nikaambia kuna mtu angenireceive huko South Africa but amezima simu, nimenunua ticket na sijui mahali ninaenda. Nilipanda tu ndege kama sijui mahali ninaenda. Vile tu nilifika tu Oliver Tambo, tulifika usiku. Kuna mama mwingine tukaongea tu naye nikaambia nimekuja na sijui mahali ninaenda, lakini kuna namba ingine nilikuwa nimepewa, unaweza nipigia hii namba. Nikampea akanipiga kweli. Huyo mtu akamwambia ambie one of the officers police hapo amchukue kwa bus station. Nimemkatia ticket. Akanichukua tu mpaka bus station, nikapanda nikaenda mpaka Durban. That was my first time nikienda kukimbia. Nilienda nikakimbia Spar Ladies South Africa, nikachukua number 5, nikakimbia Total Ladies nikawin, na nikakimbia Mandela 10 kilometers na nikawin.
In 2014, Peres took charge of the Kenya Cross Country Championship, and for some time of the race, she led the reigning world cross country champion Emily Chebet and 1500 meters star Faith Kipyegon, who eventually got the better part of the 20-year-old Jepchirchir for the win.
That's my first time nikikimbia national cross country nikachukua number 2. I was selected to represent Kenya, Africa cross country in Uganda. But siku make, ilikuwa joto sana, nilianguka, I faint. But then nikakuja nyumbani tena nikarudi sasa nikatrain sasa vizuri.
In 2016, she lowered her half marathon best of a time of 1 hour 06.39 seconds with a victory at the World Half Marathon Championship in Cardiff. She did an even better one in 2017, breaking the half marathon world record in Ras Al Khaimah in the United Arab Emirates in a time of 1 hour 0.506 seconds. And remember, that was 7 seconds ahead of Mary Keitany. Believe it or not, Peres Jepchirchir was weeks pregnant during that race, and later on she gave birth to Natalia in October 2017.
Nilikuwa najua mi nimetoka race ingine one month, I'm still fatigue, now wako fresh. So nilikuwa najua tu, even when I was going, I told my husband, "Wa, kwani ni kwetu nikivunjanga record haimalizi one month imevunjwa?" Because I remember 2017 hata haikufika one month record ikavunjwa. So nikienda huko nilikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa najua record imeenda, so sikuwa najua na itaweza kuwa tena ni mimi, but I thank God, kumbe nilikuwa in a good shape, but sikuwa najua. Thank you. First of all, I thank my God. I was not thinking that I can run the world record, but it's God plan. So I'm so happy. I'm not even believing myself that I've run world record. I thank my God for it.
Young Natalia, the daughter of Peres Jepchirchir, might just be another queen of athletics. Maybe one that will have had an even better preparation to racing, as she is always eager to learn and push the mom to star. And at times, she wakes up early to see the mom training.
Kama ni stretch, kulala chini, kuna hizo exercise kenye wanafanya. So naona anapenda sana. But kwa sahii kwenye tunafikiria, itabidi asome. Tukionanga, nikimwona yeye akikimbia pia mimi nitashukuru Mungu kwa sababu hiyo ni kipawa yenye amempea yeye.
Wananipea morale na wananisaidia juu naona hata ananiambia, "Mama umechoka, mama umetoka mazoezi." So nafurahia sana juu even my daughter used to say, "Mama and Kipchoge win, they are winners." So nafurahianga sana.
Peres returned to racing in Saitama, Japan in 2019, where she ran her high-level marathon, winning in a time of 2 hours, 23.50 seconds, which was a personal best.
Hata wakati tunapoangalia akikimbia katika TV, hapa tunaanza maombi. Sisi hatuangalii tu, tunaanza kufanyia yeye maombi ya kwamba Mungu msaidie, msaidie, mpaka yeye tunaona yeye anafika kwa kamba na tunafurahi. Mpaka hata sisi sote tunapiga kelele kabisa, tunasema we pita vizuri, kimbia. Na anakimbia. Yeah, yani tunaweka motisha hata kama hayuko karibu na sisi. Lakini kumbe ukiongea kuhusu mtoto yako hata Mungu anasikia. Tunafurahia yeye sana.
The World Half Marathon Championships was beckoning, and during the showpiece, she had a strong race where she reached the 5 kilometers after 15 minutes point 20 seconds and the 10 kilometers in an astonishing 30 minutes point 47 seconds, bringing gold home in a spectacular fashion after clocking and crossing the line in a time of 1 hour 0.516 seconds to carve off 18 seconds from her own women-only world record. Then there is the Olympic reality, one that has kept Peres busy training here in Kapsabet. And for obvious reasons, she is a lady under pressure, but one which she knows how to handle best.
Juu Olympic, it's not my personal competition, but it's for my country. So I can say I have a pressure because najua watu I've been selected to represent my country, not myself. I am running for my country. So I have now pressure there because najua watu wanajua, hey, tumeselect strong team. So naomba Mungu na naombea wenzangu tuweze tujikaze ndio tusilet down Kenya. Because now Kenyans, they know they have selected a strong team for us, all of us, either marathoners or field event, they have selected strong team. So naomba Mungu atupe nguvu na afya njema ndio tusilet down Wakenya wenzetu.
Her quest is now to bag another gold medal at a global stage, an Olympics national duty in a team that includes world marathon record holder Brigid Kosgei and Ruth Chepngetich, the defending world marathon champion.
Just as a number of Kenyans remains eager to see Peres continue to shine, her dream to stardom takes a new turn simply because she never gave up.
Maisha hubadilika ukijikaza, usipojikaza utabaki tu hivyo, lakini ukijikaza na ukitegemea Mungu, hakuna mtu mwenye anajikaza na anaomba Mungu, Mungu anaweza kumwacha.
The world is looking on as the 2020 Valencia Marathon champion and arguably one of the finest marathon queens is set to clock an impressive Olympics time. For now, just to wave on, for Peres is just but set to impress. Moses Wakhisi, KTN News.